Wa mashabiki. Na ndio maana mimi nasema kila siku, huenda ikawa mashabiki wa Simba ni bora kuliko mashabiki wetu. Umeona vizuri? Nina maana Tumewekewa bure.
Ndio.
Pia kuna baadhi ya mashabiki hawatokwenda uwanjani.
Bado wanajizalilisha mashabiki wa Yanga.
Hapa kama Dosa ambaye ana uchungu na hii club.
Una uchungu.
Ili nchi iwe na amani, lazima Yanga ashinde.
Yanga hawajiamini licha ya kuwa na kikosi.
Bipo, nisikilize vizuri sana. Ili nchi iwe na amani, lazima Yanga ashinde.
Ndio.
Ili maandamano yasiwepo, ni lazima Yanga ashinde.
Asiposhinda?
Lazima ashinde.
Ni Bipo ndani ya Bipo yenyewe, nipo na Dosa Mwamba kabisa kuja kujadili michezo na kile kitu ambacho kimetokea hapa karibuni baada ya kutangaza viingilio vya mchezo unaofuata, ikiwa Yanga African wamerekebisha mchezo huo, wataingia mashabiki wake bure tu, kasoro VIP A na VIP B watakuwa ni wageni waalikwa. Yani ukiwa mgeni mwalikwa ndo utapewa ile. Sasa sijajua Dosa yeye atakaa wapi, lazima nitamulika. Ni mgeni mwalikwa anafahamika, yes mwanachama. Ngoja tuone. Bwana, naye wekundu wa Msimbazi Simba wametangaza viingilio vyao. Mzunguko kama kawaida 10,000, lakini VIPC nani 5,000 pale mzunguko, huku kwingine 10,000, 25,000 kuendelea mbele 150,000 kama kawaida yao walivyokuwa wekundu wa Msimbazi wameweka viingilio vyao. Tunajadili kuhusu Yanga. Yupo na Dosa hapa, Dosa Traore. Kuna mmoja alikuwa anakuitwa Dosa, alikuwa anakuita Dosa nani hivi ilikuwa? Tunajadili majina ile. Kuna jina lilipendekeza vile.
Dosa Nabii.
Dosa Mabi. Kumbe uliliona mwamba. Mambo vipi lakini?
Mambo poa. Nimshukuru Mungu tena.
Ndio.
Lakini Bipo pia nikushukuru.
Unaona unapata kigugumizi, si kwa sababu Yanga leo nimeanza. Maana tunajua timu yako.
Hapana, nimesema namshukuru Mungu na Bipo pia nikushukuru.
Najua unastaki staki, sio kawaida yako.
Unajua Hapana, unajua wanahabari wanafanya kazi kubwa sana. Leo sauti yangu inafika Amerika. Sauti yangu inafika Malaysia, Italy, Parisi, Janeiro, Brazil hiyo inafika.
Ndio. Kabisa. Na nafasi ya upendeleo leo nitawekea namba yako maana nimeona komenti nyingi.
Sana. Kuna rafiki yangu mmoja anaitwa Libela. Yeye ni mwenyekiti wa mashabiki wa Simba USA.
Mwenyekiti?
Wa mashabiki wa Simba.
Washikaji zako sana unaonekana Simba eh.
Huku kwetu sisi mwenyekiti wa mashabiki, yani captain wa mashabiki. Huku kwetu sisi tuna captain ambaye ni Captain Kizinga.
Kizinga. Kuona.
Libela bwana analalamika kwamba mimi nimemtupa. Lakini sijamtupa, harakati tu.
Ndio. Ndio.
Ila leo ukiwa unapandisha kile yale maudhui yetu, weka namba simu pale.
Niweke namba ya simu. Wananilipa?
Watakupa. Mimi nitaambia sikilizeni, nyinyi mko Marekani.
Hizo wachovu sana matajiri wako.
Mimi nitawaambia sikilizeni, sio nyinyi mko Marekani.
Matajiri wako wabaili rafiki yangu.
Nyinyi mko Marekani, mpo Nigeria. Wekeni maji, wekeni maziwa.
Wachangie kabisa.
Hizi sauti sio bure shehe.
Bwana Dosa, viingilio vimetajwa lakini Young African vimechagua upande wa bure.
Niambie rafiki yangu.
Kwako wewe unasemaje kwa kuweka kiingilio bure hatua hii ya kuvuka group stage?
Nilitarajia, niliamini na jambo limekuwa.
Ndio.
Kwa hiyo nitumie fursa hii kumpongeza sana Mzee Shabani Omari Mgonja, mratibu wa matawi yote ya Yanga.
Ndio.
Nimpongeze sana.
Mwambia sasa hivi Dosa anasifia.
Ameona thamani ya mashabiki wa Yanga, ameona thamani ya wanachama wa Yanga.
Ndio.
Lakini kubwa zaidi, Mzee Mgonja ameona thamani ya CAF Champions League.
Ndio.
Amejifunza mambo mengi sana.
Ndio.
Na ameona huu mchezo daraja lake ni la juu. Kwa hiyo anawahitaji watu wake. Mzee Mgonja, sina access ya kukupata, lakini niseme na kupongeza sana.
Unampongeza sana kiongozi wa matawi.
Sana.
Tawi lako liko wapi?
Tawi langu la Bandari.
Sawa basi. Umealikwa?
Tawi langu la Bandari. Lakini pia niwapongeze baadhi ya mashabiki, baadhi ya wanachama ambao walipaza sauti kwa kuuhitaji mchezo kuwa bure.
Ehe. Ehe. Mm. Ndio. Mhm.
Pia nimpongeze afisa habari wa klabu Swaibu.
Mm. Hatimaye.
Unajua
Ehe. Jitetee.
baada hii sarakasi ikaa nasubiri kauli moja tu kutoka kwa afisa habari.
Ehe. Umegonga sana mabomu mwamba.
Sana.
Umepiga sana mazinga.
Sana.
Hatimaye mkataba wa amani umekuja.
Kwa ni mkataba wa amani.
Hatari sana.
Unajua sio kazi rahisi, sio kazi nyepesi
Nchi. Mhm. Mhm.
kwa afisa habari kupitia klabu yake ya Yanga kwenda kuwatangazia watu kiingilio bure. Nataka ujasiri mkubwa sana.
Kabisa, watu wapo wengi.
Ndio maana nikakwambia nampongeza afisa habari
Mhm. Walichokiongea.
kwa alichokiongea jana.
Kapata ujasiri wa kuongea bure.
Bure, sio mchezo.
Ah, okay. Sio maneno mengine.
Lakini vile
Aha.
vile mtoa maamuzi wa hii
Mhm. Ndio.
aliyebeba dhamana ya kulipia fidia, kwa sababu huwezi tu kaingia bure, no, kuna mtu lazima atadhamini ile show.
Mm. Mhm. Hapo kidogo Yanga watatulia, inawezekana huko zikatoka milioni 100.
Umeona vizuri? Kwa sababu ile pale ni zaidi ya milioni 600 uwanja ukijaa na uwanja unalipiwa ule.
Eh. Mm. Mm, kweli kabisa. Mm.
Umeona vizuri?
Ndio.
Kwa hiyo kuna mtu inawezekana, sitaki kusema moja kwa moja kwamba GSM, sina uhakika.
Mhm.
Lakini kupitia uongozi wa Yanga, ikiwa ni rais wa klabu, akija kwa afisa habari ambaye alikuja kutoa tamko kwenye public, niwapongeze.
Mhm. Ndio. Ndio.
Bipo, sisi tuna changamoto ya mashabiki.
Mhm. Kweli kabisa na nilikwambia.
Sisi tuna changamoto ya mashabiki kuingia uwanjani.
Ah, kwa sababu bure, mbona mtajaza mko vizuri nyie. Kwenye bure tu.
Umeona vizuri?
Ehe.
Na mimi wewe shahidi Bipo, mara kwa mara kwa tunazungumzia kuhusiana na mashabiki wa Yanga.
Mm. Ndio.
Ni wazito kukata tiketi kuingia uwanjani.
Kweli kabisa.
Ni wazito kutoa pesa yao kwenda kuisupport club.
Ndio. Wananyo.
Natamani niseme ile jambo ni baya, lakini nafsi itanisuta.
Mhm.
Mimi ninachohitaji kuona mashabiki wa Yanga wanakuwa mfano kama wale wengine.
Kweli kabisa.
Umeona vizuri?
Mm.
Kwa hiyo tumepata fursa ya kuingia bure.
Mhm.
Nini kifanyike?
Mhm. Twende kazi.
Viongozi wameshaona kwamba deni letu sisi ni kuhakikisha mashabiki wanakuwa uwanjani.
Mhm. Mhm.
Bado utekelezaji wa mashabiki.
Ndio.
Bado utekelezaji wa mashabiki. Na ndio maana mimi nasema kila siku, huenda ikawa mashabiki wa Simba ni bora kuliko mashabiki wetu.
Mhm. Mhm.
Umeona vizuri? Nina maana tumewekewa bure.
Ndio.
Pia kuna baadhi ya mashabiki hawatokwenda uwanjani.
Bado wanajizalilisha mashabiki wa Yanga.
Hapa kama Dosa ambaye ana uchungu na hii club.
Ehe. Ehe, una uchungu.
Jamaa mnafiki sana.
Mimi si nimenukuu tu.
Nina uchungu.
Una uchungu.
This is my club.
Ehe.
Is my team.
Mhm.
Na timu ambayo iko kwenye moyo wangu.
Ndio, lazima tuwe.
Wamoja.
Sio nguvu moja.
Nguvu moja, yani nguvu moja uweza ukaitafsiri Kiswahili ukaona kama tunatumia slogan ya Simba.
Ehe. Ah, wewe mwiga mzee wako.
Lakini sikiliza mzee Kipepeo.
Mzee Kipepeo yaka. Jana kaikataa kauli yako ya mwisho akwambia ni umoja bwana wewe. Kamrekebishe ule. Ehe.
Yani sikiliza, tukisema nguvu moja maana yake ni unite.
Ehe. Ah, anakwambia umoja.
Ili ushinde vita, bipo umesoma history.
Ehe. Mhm.
Why sijui nani, kwa tunasoma historia, maswali ya ajabu ajabu yanakuja. Kwa nini wakoloni walifanikiwa? Tukasema ni unite.
Unit.
Unity, si ndio?
Eh.
Kwa unity ni tuzungumze unite, unity, umoja, si ndio?
Unit umoja. Unit umoja.
Kwa hiyo tukisema nguvu moja tunakosea.
Ah, hapo utakuwa umetoka kwenye maana. Umerekebishwa na mzee wako kwanza, ameniambia nikupe ujumbe.
Mzee Kipepeo. Amekutuma.
Kwa hiyo sio nguvu moja, ni umoja.
Bana mzee Kipepeo Salamu zako nimezipokea na nimezipokea. Tuwe na umoja.
Tuwe na umoja.
Bwana, wana Yanga wote mnisamee nilotumia tuwe na nguvu moja.
Umoja,
Nimepewa salamu na Kipepeo tutumie neno umoja, sio nguvu moja.
Umoja, hapo tuko marekebisha.
Nguvu moja tuachie wana Simba.
Tuachie wengine. Usitoke kwenye maadili ya timu, wewe una uchungu.
Ya.
Ukizungumza tena sasa utakuwa unakosea.
Siwezi nikazungumza tena. Madhali mzee Kipepeo ni rafiki yangu, alafu pia napenda maudhui yake.
Jamani, wanabipo mimi sina kosa. Ndio.
Unaona vizuri?
Mhm.
Kwa hiyo Bipo, viongozi wametekeleza wajibu wa wanachama.
Mm.
Viongozi wametekeleza ombi la mratibu wa matawi kupitia wanachama wake.
Mhm. Mhm.
Tumepata bure.
Ndio.
Nini kifanyike?
Mhm.
Ndio maana leo nikakwambia Bipo, njoo tuzungumze.
Twende kazi.
Mashabiki wa Yanga tunawahitaji kwa wingi tofauti na mnavyofikiria. Tunataka tukifa tufe pamoja.
Mhm.
Tunataka tukivuka tuvuke pamoja.
Tunataka tujaze uwanja, tujae hadi kwenye
Na inshallah tunajaza.
tutawaona Yanga.
Mimi kama kawaida yangu, wasipojaza na hama. Kama kawaida yangu.
Yanga Yanga wachovu wachovu wale.
Kwenye
Ah, wewe mwenyewe si unawajua.
hili
Mm.
brother, ili nchi iwe na amani lazima Yanga ashinde.
Mhm. Mhm. Yanga hawajiamini licha ya kuwa na kikosi.
Bipo, nisikilize vizuri sana.
Aha.
Ili nchi iwe na amani lazima Yanga ashinde.
Ndio.
Ili maandamano yasiwepo ni lazima Yanga ashinde.
Eh. Eh. Asiposhinda?
Lazima ashinde. Sio, unaona vizuri?
Ndio.
Kwa sababu fikirisha akili yako, mechi tarehe 25, si ndio?
Ndio. Mhm. Ndio. Jumamosi.
Siku 4 before ya nini?
Mm.
Ya uchaguzi tumefungwa.
Mhm.
Alafu tarehe 20 na ngapi? 26 Simba siku tatu kabla ya uchaguzi anacheza, anavuka group stage.
Mm.
Sisi tutakuwa na amani?
Ah. Itakuwa mtihani. Kwa kivyovyote wachezaji na mashabiki lazima.
Tuwe na umoja, sio nguvu moja, tuwe na umoja.
Mm. Yeah. Umelikalili hilo.
Tuwe na umoja
Ndio.
kuhakikisha tunajitokeza kwa wingi kwenye dimba la Benjamin Mkapa.
Mhm. Mm.
Tuachie wachezaji,
Waone aibu wao sasa.
na mchezaji mwenye hadhi ya kuichezea Yanga tutamuona Jumamosi,
Mhm.
na mchezaji ambaye hana hadhi ya kuichezea Yanga tutamuona Jumamosi.
Mhm.
Sababu kwenye maisha kubahatisha kupo.
Mhm.
Inawezekana umekuja Yanga kwa fluku.
Nataka mkawafundishe Simba kwamba sisi wenyewe tunaweza.
Tuwafundishe Simba?
Kama nyinyi pia na nyinyi mnaweza.
Hatuizungumzii Simba.
Aha.
Simba tuache. Simba wana dunia yao, tuache.
Aha. Mhm.
Lakini sisi kama mashabiki, sisi kama wanachama tunahitaji amani.
Ndio. Mhm.
Na amani ili tuipate wana Yanga ni lazima Jumamosi tushinde.
Ndio.
Na sio kushinda, kwa sababu tunaweza tukashinda afu tusivuke.
Mhm.
Hilo pia linoti.
Ndio.
Tunaweza tukashinda afu tusifanyaje?
Eh.
Tusivuke.
Nyinyi mnataka tuvuke.
Sisi tunataka tushinde alafu tuvuke.
Ah, okay.
Alafu baada hapo tutakuja kuambizana mambo mengine.
Na okay. Kwamba yule aongezeki, yule aongezeki.
Tutakuja kuambizana.
Eh.
Lakini nao siku tano hizi kuanzia Jumatatu ilikuwa lazima ni kuhakikisha kuzungumza na mashabiki na wanachama wa Yanga tujitokeze kwa wingi kwenye dimba la Benjamin Mkapa.
Mhm. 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 Ndio. Kweli kabisa.
Inawezekana.
Mhm.
Inawezekana.
Ndio.
Kwa hiyo hapa wapelekee salamu wachezaji wa Yanga.
Mhm.
Kina Dosa wanafanya harambee mitaani kuhakikisha mashabiki wanakuwa wingi uwanjani.
Mm. Wazee wa chocho kwa chocho. Mhm.
Mimi juzi na jana nimetembea nyumba kwa nyumba Kigamboni.
Mhm. Ndio. Mhm. Kama ulivyotoa ahadi yako.
Nyumba kwa nyumba Kigamboni kuwapa thamani ya huu mchezo wa Jumamosi.
Mm.
Kuambia ni namna gani tunatamani kuvuka hatua ya makundi, tunahitaji kuvuka hatua ya makundi.
Mhm. Ndio.
Neno la mwisho nikawaambia msiache kujitokeza uwanjani. Kama ni aibu iwe yetu.
Mhm.
Kama ni furaha iwe yetu pamoja.
Kweli kabisa. Mhm.
Wachezaji pekee ndio wenye dhamana ya sisi kutupeleka hatua ya makundi ya CAF Champions League. Wachezaji pekee wakiongozwa na Bakari Nondo Mwamnyeto as captain, kapteni msaidizi Dickson Job, wao ndio wenye dhamana ya sisi kuamka na furaha Jumamosi, kushinda na furaha Jumapili.
Mhm. Mhm. Ndio. Mhm. Weekend ikawa nzuri.
Weekend ikawa safi.
Mhm.
Sababu vinginevyo
Mhm.
Vinginevyo hata tukio la tarehe 29 pia litakuwa ni gumu kwetu ama kwangu.
Ndio. Kutoka itakuwa aibu, utaogopa utazomewa mara mbili. Kwamba yule kahamasisha, yule
Unajua sina starehe nyingine kwenye dunia hii tofauti na mpira wa miguu.
Ndio.
Kwa hiyo ni lazima nipambanie klabu kuhakikisha tunavuka hatua hii. Hatuwezi tukawazungumzia wale wenzetu wana dunia yao, wale wenzetu wameshavuka. Juzi nimemsikia afisa habari jana, afisa habari wa timu nyingine anasema wanaoingia bure ni kwenye msiba tu.
Sio kwenye msiba anawaita nyie wazee wa kampeni.
Anasema oh, sisi hatuwezi tukaruhusu watu waingie bure, wanaoingia bure watu ni kwenye msiba. Analolitafuta atalipata.
Mnanyamaza kimya kwanza, mnatimiza wajibu wenu.
Kimya.
Wanaweza Benjamini wasitoke pale.
Na umesikia juzi jana afisa habari wa klabu, wewe kama sio Yanga njoo uwanjani kaa kimya.
Yaani usishangilie.
Wewe kama sio Yanga njoo uwanjani kaa kimya.
Ndio.
Hatuwezi tukamzuia mtu mwingine ambaye sio Yanga asiingie uwanjani, lakini akae kimya.
Ikae kimya, watu tulikuwa tunafanya mambo yetu.
Na mimi ningempongeza afisa habari zaidi, angesema sivai mtu nguo nyingine zaidi ya timu jezi ya Yanga.
Wamewakaribisha na makusudi yao. Unajua airport wamezomea sana pale.
Tumeshasema, tumewambia viongozi hilo limeshapita kwamba hii mechi kuna baadhi ya timu wanazicheza.
Ndio.
Isitokee kama mchezo ule nyi mkaenda kwenye mkutano wa chama mkatuachia sisi, mwisho wa siku tukashindwa kupata goli moja.
Ndio. Ndio.
Bipo, unakumbuka tunacheza mchezo dhidi ya SM Alger, viongozi wetu wako kule UDOM.
Ndio. Ndio.
Umeelewa vizuri? Na huwa kawaida kwenye mkutano kama ule kiongozi wa juu anapokuwepo wa chama, nyinyi wafuasi wake lazima muwahi mapema.
Ndio.
Inawezekana alishindwa kuratibu mipango kazi yetu nje ya uwanja.
Ndio. No. Ndio maana mambo yakatokea ndivyo sivyo.
Safari hii tumejipanga, tumedhamiria Bipo, na kuahidi neno la mwisho, sio kumfunga tu Silva, tunakwenda kumdhalilisha Jumamosi.
Ndio. Ndio. Nenda kumdhalilisha, kumuonyesha nyie ni nani.
Jumamosi. Jumamosi.
Bwana, unamaliza vipi kuambia mashabiki wako mara ya mwisho ni kuache uelekee kazini maana muda
Mashabiki wa Yanga ni wavivu. Mashabiki wa Yanga ni waoga. Mashabiki wa Yanga naweza nikasema hawana mapenzi 100% na timu yao. Tumepata golden chance. Yaliyopita si ndwele. Twende tukajaze uwanja.
Twende tukajaze, tuache woga
Uwanja. Tuwe na mapenzi ya dhati na klabu.
kama ulivyokuwa wewe Dosa.
Mimi napambana she.
Wewe mapenzi ya dhati.
Mimi napambana.
Kila mtu anakujua uko vizuri.
Mimi napambana. Na ninapokea salamu kutoka kwa watu mbalimbali. Wewe unaipambania timu.
Ndio.
Timu inakulipa nini? Nikamwambia hapana. Mimi sihitaji kulipwa na timu.
Ndio.
Mimi ninachohitaji ni timu kunipa furaha.
Basi. Kweli Dosa.
Na furaha ndio hiyo tunaitarajia Jumamosi.
Ndio.
Tukishindwa kuvuka Bipo.
Ukishindwa kuvuka bora ukae zako sehemu salama au
Hatusipovuka mimi nasema wazi na hama.
unaama unaenda Mbeya City au Coast.
Ukitaja Coast unataja nyumbani. Our home.
Ndio, au Mbeya City.
Our home. Kuna shabiki mmoja wa Simba nimemsikia anasema, wana Simba turogeni ili Yanga wasicheze, wasivuke hatua ya makundi. Yaani nikamuona yuko jobless sana yule jamaa.
Alafu kuna raia wanasema kwamba yule jamaa Miraji anakwambia Miraji, kwa nini umsiongee naye ukampiga hivi vitu? Kwa sababu kuna fact fulani hivi uliongea nyuma, akaona vizuri ukutane naye Miraji muyajenge.
Miraji mara moja.
Mpige vyuma.
Unajua Bipo, Trust me. Mimi nimefanya midahalo na watu mbalimbali wa Simba.
Ndio.
Watu mbalimbali. Miraji. Masatu.
Ndio.
Kisugu. Mzee Saidi. Achana nao wadogo wadogo kina Mandala.
Na wamemtaja mzee Saidi, wamemtaja.
Kina Mnandi, achana na hawa ni wadogo sana kwao.
Ndio.
Mimi nimeweka midahalo na vigogo wa Simba.
Ndio.
Na vigogo wa Simba wameappreciate kwamba una uwezo mkubwa wa kutengeneza hoja.
Okay.
Kwa hiyo mwambie Miraji, namkaribisha. Na ombi lake nimelikubali.
Kama mashabiki walivyotaka, mashabiki wa Bipo.
Kama walivyotaka mashabiki wa Bipo. Wajibu kwamba ombi lao nimelikubali, na mwambie Miraji pia nimekubali ile ombi.
Upo vizuri.
Nimejipanga.
Basi haina shida, si ngoja tuandae kipindi wana Bipo.
Asante sana.
Shukrani sana.
Asante sana.